Na wakazi wa kijiji cha Kiluvya B, kata wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, wamelalamikia uongozi wa serikali ya wilaya ya Kisarawe kwa kuuza maeneo yao ya maeneo haya ya kilimo ambayo yanayokadiriwa kuwa na ukubwa wa ekari 249 kwa mwekezaji anayejulikana kwa jina la Organic Company bila kufuata taratibu na kuwashirikisha wananchi katika mkutano wa kijiji. Mwanahabari wetu Octavian Garakwila ameandaa taarifa ambayo inasomwa hapa studio.
Wakizungumza na mwandishi wa Azam TV aliyefika kijijini hapo kusikiliza kero za wananchi hao wanaolalamikia uongozi wa serikali ya halmashauri ya wilaya ya Kisarawe kwa kushirikiana na shirika la elimu Kibaha kwa kuuza eneo hilo la wananchi na kuwaacha bila eneo kwa ajili ya shughuli za kijamii. Kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamelalamikia kitendo cha mwenyekiti wa kijiji kwa kushirikiana na mtendaji wa kijiji kushindwa kutoa majibu sahihi kwa wananchi hao juu ya uwepo wa ujio wa wageni wanaoaminika ni wawekezaji waliofika kijijini hapo na kuanza kuweka mipaka kwenye maeneo yao bila ya taarifa yoyote.
Mimi kubwa zaidi kwamba nasikitika kwa sababu eneo shirika la elimu Kibaha wanadai eneo hili ni la kwao, wakati ushahidi wa kuthibitisha eneo hili la kwao haupo. Eneo hili si la shirika la elimu Kibaha. Eneo hili ukilifuatilia kiundani kabisa, eneo hili ni la wananchi, na kama imepewa mwekezaji, wanapewa wawekezaji wakati wananchi wana shida ya ardhi, inakuwa vipi? Wananchi wana shida ya ardhi, hawana pa kuzikia, hawana pa kujenga shule za kutosha, hawana wao wenyewe wananchi hawana hata pa kuishi, wawekezaji wanakabidhiwa eneo.
Nilifikiri kwamba rohoni, kwa nini huyu mtu kaingia, hata kama ni mwekezaji, lazima tuwe na taarifa wananchi, tujue kitu gani kinaendelea. Watu wamelima, angalia kama hapa kuna babu mtu mzima analima na umwa analima, lakini ajabu amekuja amepita katikati ya mashamba, hatuelewi kwamba wamekubaliana nini. Kwa hiyo mpaka dakika hii tunaangalia tu, hatujajua chochote mali hapa.
Mimi kama mwanakijiji na kiongozi ambaye niloleta maendeleo hapa kijijini na uchungu, nikamwambia heka 50 hizo zimetoka kwa maandishi au kwa maneno? Sababu mnatuambia heka 50 eneo lote linazungushwa. Na hizi heka 50 wanatupa kama nani? Sababu hii ardhi ni mali ya kijiji. Sababu shirika hawana documents yoyote inaonyesha hapa kwamba wanamiliki. Na kama wameuziwa, wameuziwa na nani? Na kama wamegewa, wamegewa na nani? Kwa kikao kipi? Sasa hivi wanapima ili eneo. Wanalipima kwa muktasari wa kupitia kwa nani?
Lakini mwenyekiti wa kijiji cha Kiluvya B, Julius Mgini, kwa sharti la kutokupigwa picha, amekiri kupokea barua kutoka kwa mkurugenzi wa shirika la elimu Kibaha ikimpa maagizo kuwapokea wawekezaji hao ili waweke mipaka katika eneo hilo. Azam TV ilipotaka kumhoji mwekezaji huyo, alikataa kuzungumza neno lolote na kukimbia wakiwa kwenye gari dogo lenye namba za usajili T672 CRU.